Yangu mimi kwamba kama ningekuwa Fadlu Davids niambiwe niweke kikosi changu ambacho kitakuwa na matokeo mazuri. Na namba moja nitaanza na Pimpin Kamara. Namba 2 nitaenda na Show Me The Way, Shomari Kapombe. Namba 3 nitaenda na Mohamed Hussein. Namba 4 namba 5 nitaenda na Che Malone Fondoh na Hamza. Namba 6 nitacheza Nkojefa. Namba 7 nitacheza na Budo. Namba 8 Deborah Fernandez. Namba 9 Ateba. Namba 10 Jean Charles Ahoua. Namba 11 Kibu Dennis.
Bwana Hamso, inakuwaje?
Safi.
Uko vizuri?
Nipo sawa.
Unajua kitu gani kwanza kinaendelea sasa hivi?
Kitu story kubwa ni mechi ya kombe la shirikisho la Simba dhidi ya Constantine, timu ya Algeria ambayo inashika nafasi ya kwanza.
Sasa nataka uniambie sasa, kwa sababu ushafahamu kitu gani kinaendelea. Sasa mimi nataka uniambie wewe katika mechi hiyo ambapo Simba anaendelea kukutana na huyo Constantine ambapo yupo ugenini Algeria. Kwako mchezo unauonaje?
Kwangu mimi naona mchezo wa kawaida kuzungumzia Simba. Simba ana wachezaji bora na pia hata ukiangalia quality ya namba zao wote wamecheza mechi 10. Sawa? Constantine amecheza mechi 10. Katika mechi 10 badala alama 18. Ambao mechi 10 ukishinda mechi zote maana yake uwe na alama point 30. Sawa? Kwenye alama 30 badala alama 18. Maana yake ukitoa hapo amepoteza zaidi ya alama ngapi? Alama 12. Sawa? Unazungumzia Simba ambaye amecheza mechi 10. Sawa? Ana alama 25. Sawa? Alama 26. Kwenye alama 26 amepoteza alama 4. Sawa? Alama 4 amefungwa game moja dhidi ya Yanga, ametoa sare na Coastal Union ya 2-2. Kwa hiyo ukiangalia difference ya pointi na difference ya magoli. Magoli Constantine ana goli 18. Sawa? Katika mechi 10. Lakini Simba ana goli 21. Kwa hiyo ukiangalia hata kufungaji wao, Simba na quality mzuri tofauti na Constantine ya Algeria. Constantine ya Algeria sehemu yao hatari zaidi ni watu ambao wanamiliki sana mpira, tofauti na Simba. Simba kwa mfumo wa karibuni ambao kocha Fadlu Davids ambaye amekuja nao, sio mtu ambaye anamiliki sana mpira, anaweza kuachia mpira muda mwingi, lakini akakuadhibu kulingana na makosa au zile space ambazo unamwachia apeleke, ile mianya ambayo unamwachia apitishe mipira. Constantine mchezaji wao hatari zaidi ambao unaweza kusema ukamhofia anaitwa Abdurazaki. Abdurazaki Kasia ndio mchezaji wao hatari ambaye kidogo anavaa jezi namba 9, kidogo anaweza akaisumbua safu ya ulinzi ya Simba, lakini naamini kwa quality aliyokuwa nayo Che Malone Fondoh, Hamza, Chamou Karaboue ni quality kubwa ambayo mchezaji yoyote ambaye unamjua wewe anaweza katika bara la Afrika anaweza akabatu nao na asipate chochote, kwa sababu wana consistency nzuri ya ukabaji. Defense ya Simba ni tofauti ya misimu mitatu au minne nyuma iliyopita. Ina kitu cha tofauti ambacho kime explain mbele ya macho ya watu, ambacho tukikiangalia tunasema ya
Kipi hicho?
Simba anaweza mechi 10, sawa, ameruhusu goli 3. Ameruhusu goli 3. Simba ya nyuma ameweza mechi 10, ameruhusu zaidi ya goli 8. Sawa? Angalia difference iliyokuwepo. Kwa maana yake defense sasa hivi ya Simba ni bora kuliko ile. Kwa naamini Simba ana uwezo wa kufanya vizuri Algeria, ana uwezo wa kufanya vizuri pia Tanzania na Constantine, kwa quality yao na ubora wa wachezaji wao. Pia kuna wachezaji wasumbufu. Ukimwangalia Jean Charles Ahoua ni miongoni mwa silaha ambao Fadlu Davids anavimba nayo mtaani na akasimama mbele za watu akaongea neno lolote na kila mtu akasema yes, anachokiongea ni sahihi.
Wow.
Yeah.
MVP.
Ukizungumzia Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli ya moja kwa moja, magoli 9. Lakini mchezaji ambaye amehusika kwa mtu wa tatu au wa pili kwenye kutoa pasi kabla ya goli, 90% ya magoli ya Simba aliyofungwa. Kwa hiyo lazima Fadlu Davids avimbe na silaha yake bora. Hata hivyo kuwa na mshambuliaji ambaye ana uwezo kukulazimisha kwa staili yoyote ya uchezaji unaotaka ucheze anaweza akacheza. Ukizungumzia Christian Leonel Ateba, ukizungumzia Mukwala, Steven Desse Mukwala, ukizungumzia Budo, Ukizungumzia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, yani unaona kwamba Simba ana nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo mbele ya Constantine ya Algeria nyumbani kwao Algeria.
Lakini tunaona hiyo ni timu ambayo imekuwa na kiwango kizuri sana Algeria. Sasa hauoni itakuwa ngumu sana kwa Simba kupata matokeo hapo?
Nikisema kwamba Simba ana nafasi kubwa kwa pointi, yani huwezi kusema leo hii kwamba Simba anashinda alafu ukawa una neno la kuongea kuaminisha watu au kueleza watu kwa nini nasema Simba anashinda. Nasema Simba anashinda, tunarudi kwenye namba. Constantine imecheza mechi 10, mechi 10 imechukua alama 18, imepoteza alama 12. Unazungumzia Simba imecheza mechi 10, ina alama 26, imepoteza alama 4. Difference yao alama pointi 12 kwa alama 4. Sawa? Unaona difference ni kubwa sana. Sawa? Unakuja difference nyingine ya magoli, ana goli 18, ameruhusu goli 4. Constantine ana goli 18 alizofunga, ameruhusu goli 4, anabaki ana goli 14. Unazungumzia Simba amefunga goli 21, ameruhusu goli 3. Sawa? Kwa hiyo ukiangalia difference yao ni kubwa. Huwezi kuwa compare Simba na Constantine, japo wote wanashiriki kombe la shirikisho. Sawa? Kitu kingine nataka kucompare hata mifumo ya uchezaji wa Simba na Constantine, vitu viwili tofauti. Constantine mfumo wake mkubwa sana, ni mtu ambaye muda wote anahitaji kushambulia. Simba na defense bora ambaye anaweza akavumilia umshambulie, lakini ukimpa chance anakuadhibu. Simba anahitaji wenye spidi. Kuna mtu anaitwa Barua. Ukiangalia naona lile goli ambalo Simba waloshinda Simba na Al Hilal Tripoli, mechi ya hapa nyumbani itapatikana goli kama lile kule Algeria. Kwa nini? Wale wanavutika kwenye kushambulia, beki zao hazina spidi. Simba kuna wachezaji wenye spidi, watatumia yale madhaifu wao kupata matokeo. Yeah.
Sasa Constantine ina kocha bora na Simba pia ina kocha bora. Hapo hauoni kwamba itakuwa ni bonge la bato hapo?
Kwangu ukiniwekea kocha Constantine na kocha wa Simba, naenda na kocha wa Simba kwa uchezaji wake. Kocha wa Simba anaenda na 4 3 3 1. 4 3 3 1. Sawa. Mabeki watatu, viungo watatu, viungo washambuliaji watatu na striker force mmoja. Sawa. Kocha Constantine anaenda na 4-4-2. Viungo mabeki watatu, viungo watatu na kocha na washambuliaji wawili. Lakini Simba eneo lao la nyuma linakuwa na wachezaji watano. Kivipi? Ukizungumzia Pimpin Kamara anakuwa goalkeeper, lakini kuna muda anaongezea kuwa mchezaji wa 12 uwanjani kwa uchezaji wake wa nini?
Peter Spider,
Wa kutumia miguu. Kwa hiyo Simba anakuwa wachezaji 12, wale Constantine anakuwa wachezaji 11. Kwa maana yake Simba kuna muda anakuwa na striker, anakuwa na viungo watano na mabeki wanne. Sawa. Utamwona Shomari Kapombe anaingia ndani kama kucheza kiungo mkabaji. Sawa. Deborah Fernandez anaongezeka katika eneo la mbele kwa kama kiungo mshambuliaji. Zeni pale pale Budo anaingia ndani kwa kama nani? Kuwa mshambuliaji. Sawa. Kwa hiyo kwa mifumo Simba wapo juu kuliko Constantine. Kwa namba Simba wapo juu kuliko Constantine, tukizungumzia kwenye makaratasi.
sio muonekano wako.
Sio muonekano wangu hiyo namba, kwa sababu leo ana pointi 18 mechi 10, Simba na pointi 26 mechi 10. Simba na goli 21 mechi 10, Constantine ana goli 18 mechi 10. Ameruhusu goli 4, Simba ameruhusu goli 3. Unaona difference ni kubwa ambayo Simba aloiweka. Sawa. Simba kitu kingine ambacho kinachowabeba, Simba ni mzoefu wa mashindano kuliko Constantine. Kwamba njia zote anazijua. Nipite wapi, nipite wapi nipate matokeo. Sawa. Mimi naamini naipa 99% Simba kuondoka na alama 3.
Sasa unavyoona kocha Fadlu afanye kitu gani pale mradi matokeo yawe rahisi sana kwa upande wake?
Aheshimu mpinzani wake. Amwachia ya 15 kumsoma, anapita wapi, ana vipi na vipi, zeni amwazibu. Lakini naamini Simba wana kocha wa video analysis mzuri. Yule ni raia pacha wa South Africa na Morocco. Naamini ana uwezo mkubwa, wao wameshawasoma kwa asilimia kubwa mpaka kufikia hatua ya leo, kujua wana udhaifu gani, wana uzuri gani, wapi sehemu ya wachezaji wangu kuambia hawa ni hatari, wapi sehemu gani mapungufu kuambia wachezaji wangu watumie yale mapungufu. Yeah.